Sasa hivi kwa namna ambavyo inaenda, wachezaji wengi watakimbia kwetu kwa sababu tayari milango imefunguliwa. Morrison amehamia kabisa na anatamani kabisa yeye kuwa raia wa Tanzania.
Morrison anataka kuondoka.
Wachezaji wengi watamani raha huku ni raha.
Uwezo wake ndio umeshuka.
Uwezo umeshuka, watu washaona wewe biayusha.
Bwana, tupite kwa Simba Sports Club. Msemaji wao
Bana, taarifa kutoka Simba kwanza ni ili barua ambayo tayari Simba ameshatuma maombi yao, yani wameshatuma barua maombi kwenye idara ya uhamiaji, na hapa nilikuwa natafuta tuwaulize wa tayari mzigo umeupokea, lakini msemaji wao ameshathibitisha hilo. Taarifa inasema maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club yahusu maombi. Alafu hapa kaandika husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sports Club inashiriki ligi kuu na ligi ya Tanzania bara kuiwakilisha nchi pia katika mashindano ya kimataifa CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni ya usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Sasa Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya klabu kimpira, hasa kuwakilishi mzuri kabisa kimataifa. Hata hivyo pia wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji wao hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji hao tisa wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi hayo ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana na hivyo wana muda mrefu wa kutumika Tanzania zaidi. Wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao pia orodha yao imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote ambayo yanatakiwa kufanywa kwa mchezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club. Hii imetoka kwa Murtaza Mangungu mwenyewe.
Mangungu. Tunaona nafasi hii hapa bwana, hebu tupunguzie madeni kwanza. Soma siara kwa masiara ni
Simba amefika mbali zaidi hadi kufikia wachezaji 9 wa kigeni ambao sio raia wa Tanzania, na Simba wao wakiandika kwa kamishna jenerali wa uhamiaji barua hii leo tarehe 23 Januari 2025, barua ambayo imesainiwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Ali Murtaza Mangungu. Sasa maombi haya yamekuja siku moja baada tu ya Singida Black Stars na wao kubadilisha wachezaji wao wa kigeni kubadilisha kuwa raia wa Tanzania kwa sasa, kupatiwa uraia wa Tanzania. Sasa Simba wao takriban wachezaji 9. Hebu kisia kisia tu, unaona nani yuko pale ndani?
Aua, Chemalon,
Ahoua. Jemalon.
Mutale,
Ushaharibu.
yeah, SGR.
Yaani utaondoka kwenye interview yako.
Sasa Mutale mumtaki. Brother Mutale naiona nafasi yake.
Acha mambo yako bwana.
Mutale, winga, Tereza.
Yaani Murtaza kweli atumie nishati yake, andike barua kweli amwambatishe Mutale.
Mutale lakini brother.
Ila mimi kwenye jicho langu la kitaalamu na jicho langu la kuona hatari la kuona mbali, mpaka sasa hivi namuona kwenye barua hiyo atakuwepo Jean Charles Ahoua, namuona pale. Sawa, namuona atakuwepo Elie Mpanzu Kibisa, wala hajacheza Kongo huyo. Unaona bana. Namuona pia pale atakuwepo Ateba ameshaitwa timu yao ya taifa. Ateba ni ngumu sana. Mukwala naye ashaitwa kwenye timu yake ya taifa.
Tumchukue.
Kwa hiyo wao wataojua kama utaratibu unasemaje, lakini kama ingekuwa hawajagusa kucheza timu zao za taifa, ungemwona Ateba, ungemwona Mukwala. Lakini pia namuona Deborah Fernandes Mavambo. Yaani Mavambo mimi namuona kabisa. Mavambo hajacheza timu ya taifa pale na umri wake pia unaruhusu. Lakini pia namuona Valentino Oma ameshaitwa timu yake, ashacheza Burkina Faso pale. Unaona bana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo baadhi ya nyota watakuwepo kwenye timu ya Simba. Musa Pimpini Kamara naye ashaitwa timu yao ya taifa. Ni wao watajua. Sasa ukiangalia wachezaji wa kigeni Simba wazuri wengi wameshagusa gusa kucheza timu zao za taifa.
Hao tisa wa
Inakuwaje? Kwa hiyo unakuja kuangalia ni namna ambavyo sheria na kanuni zinasema. Unaelewa? Sawa, wamekuwa wakiitwa, lakini je, wanapata nafasi ya moja kwa moja? Ni ile kuitwa, kuonja, kuondoka. Mchezaji anaweza akaamua, mimi sawa nimeitwa timu yangu ya taifa, lakini sipati nafasi, sipati mwendelezo. Nataka nicheze huku nipate mwendelezo wa kucheza mpira. Inawezekana, hivyo vitu vinawezekana kabisa, kwa sababu wachezaji wengi tunaona wameshabadilisha uraia. Wengi tu Uingereza pale, watu wanatoka hapa Afrika wanaenda kucheza huko. Unaelewa? Kwa hiyo kwangu sioni kama hiyo ni changamoto, lakini issue inakuja, why Simba wataki wachezaji 9?
Na hapo kuna kipengele ambacho wamekiandika kwamba waondolewe malipo ya wachezaji.
Malipo. Wawe kama wazazi.
Kwa nini wametanguliza?
Eti.
Kwa nini wametanguliza pesa?
Malipo.
Kwa nini Simba atangulize malipo? Kwa nini waweke ile swala? Kwa nini kwanza wasingesubiri mchakato? Kwa sababu kama ni hivyo wanakwepa majukumu.
Tunakwambia sasa
Kwamba kuna namna ambavyo wameona kuwa na wachezaji wengi wa kigeni pia ni gharama kubwa sana kwa nao, hasa kwa upande wa work permit na kuwalipia zile leseni na vitu kama hivyo. Sasa kama ni hivyo, mimi niona tu ile aya ya mwisho Murtaza Mangungu asingeiweka.
kwamba wapunguzie, waondolewe.
Para ya mwisho ile waondolewe yale malipo pale. Mimi naona kwenye aya ya mwisho isingekuwepo. Kwa sababu pale sasa wanataka kuwapangia kazi wahamiaji, kwa sababu wao wanajua kazi yao kwamba inapotokea wao tayari wamesharuhusu wachezaji wao kuwa raia wa nchi hii, sasa ndo process zingine zinafuata kwa wale hawa ni raia wa nchi hii, kwa hiyo hata malipo, ma work permit na vitu kama hivyo, wao ni wakazi wa Tanzania, kwa hiyo zile gharama zingeondolewa. Why uanze kutupiamo hivyo vitu? Kwa hiyo inaonekana labda ni mzigo wachezaji, gharama ya kuwa nao hapa nchini na mambo kama, lakini Ahmed Ally hapa amezungumza kuhusiana na wachezaji hao kwamba Simba ni kweli wameshapeleka maombi, na kwa nini wamepeleka maombi hayo? Si unataka tusikie kidogo?
Muhimu sana Ahmed Ally alichokizungumza baada ya
Sitaje majina ya wachezaji hao, ila nithibitishe tu ya kwamba ni kweli tumewaombea uraia wachezaji 9 wa Simba kati ya 12 tuliokuwa nao kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni.
Kipi ambacho kimewasukuma kwenda kuomba idadi kubwa ya wachezaji hao 9?
Si idadi kubwa kwa sababu Tanzania haijajaa, bado inahitaji watu, nafasi bado ipo ya kuishi na mpira wetu unahitaji watu wengi zaidi. Kwa hiyo sababu kuu ya kimsingi ambayo imetusukuma kuombea ni uhitaji kwanza wa wachezaji wenyewe, lakini uhitaji wa mpira wetu kwa vijana hao kuwa Watanzania. Ndio sababu kuu za kimsingi ambazo zimetusukuma sisi kuombea, na tunaamini watapata kwa sababu wamekidhi vigezo vyote. Nadhani inawezekana ikawa ni issue timing, ndio maana inakuwa rahisi kuoanisha hivyo, lakini haina uhusiano wowote. Sisi tumeangalia mahitaji zaidi ya kitimu. Unajua Musa Kawambwa, wapo wachezaji wengi wa Kiafrika ambao wanataka kuja kuitumikia Simba Sports Club, lakini Simba tunayo limitation, tunayo idadi maalum ya kuwa na wachezaji wa Kenya ni 12 tu. Sasa kwa hili maana yake ni kwamba tutakuwa na uwanda mpana wa kuongeza wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kama hawa 9 tuliokuwa nao wote wakiwa wa Tanzania, maana yake tutabakiwa na wachezaji watatu tu wa kigeni.
Ndio.
Kwa hiyo msimu unaokuja tunakuwa na nafasi ya kusajili wachezaji wengine 9. Kwa hiyo itatupa nafasi kubwa.
Point tu hiyo.
lengo
Point tu ndio hiyo kwamba itatupa ya kuwa na wachezaji wengi. Yaani kwa maana sasa hivi tayari wana wachezaji wale wakibadilishwa, mfano wale 9 wakiwa wazawa, wana wachezaji watatu tu wa kigeni pekee ambao wamesalia. Kwa hiyo kwa dirisha kubwa linalokuja ni wazi kwamba Simba atapaswa kwenda kusajili tena wachezaji wengine 9 ili kuongeza idadi. Yaani hapo kwangu moja kwa moja inaweza ikanufaisha Simba kufikia malengo yao, lakini inaenda kudhoofisha wachezaji wa nyumbani wazawa. Inaenda kudhoofisha 100% kwa sababu kama utaweza kuleta wachezaji wa kigeni na unawabadilisha wanakuwa raia wa nchi hii, it means kwamba kutakuwa na wigo mdogo sana wa wachezaji wa ndani ambao watapata nafasi ya kucheza, kwa sababu tayari wachezaji wale wa kigeni wameshakuwa wazawa na tayari sisi tunatambua kama wazawa, na ukiangalia kwenye first 11 wao ndo wapo asilimia kubwa. Kwa hiyo utashangaa wachezaji wa Simba watakuwa wanacheza wawili, lakini timu ya taifa yetu sasa, kwa sababu wachezaji hao wameshabadilishwa uraia, watakuwa raia wa Tanzania, hao pia ndio watakaocheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Issue itakayokuja ni kwamba uhalisia wa Tanzania, nature wa Tanzania yetu tunapoteza.
uhalisia. Uko
Kwanza itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Yaani katika vitu ambavyo dunia itatushangaa sana ni kuona kwamba wachezaji wa kigeni wamebadilisha uraia kwenye taifa fulani, afu ni wengi namna hiyo na wanaanza first 11 kuliko wazawa.
shangaa hapo anaanza
Yaani kusema kweli tutaenda kuondoa ule uhalisia, na kwangu mimi kusema kweli siliafiki hilo la Simba.
na mapenzi.
Iwepo idadi, na nafikiri uhamiaji tutawatafuta watuambie zaidi idadi ya wachezaji wangapi ambao wanapaswa kubadilisha uraia. Kwa sababu ikifikia idadi ya wachezaji 9,
Kila timu itataka, kila timu itaanza kutaka sasa.
kwa sababu kama ni hivyo kila timu itafanya hivyo. Kwa sababu wachezaji wengi watatoka huko, watatoka huko, hata vipaji utakuta wengine hawana, wanajitutumua na kuja kuomba uraia, wanakuwepo hapa hivi.
Inataka kula
Lakini mwisho wa siku, je, Kama itawezekana wachezaji hadi 9 kuweza kupatiwa uraia, hauoni kwamba tunaenda kudidimiza sisi soka letu? Hawa wazawa wa kwetu halisi wataenda kufanya kazi gani?
Hapa kina mzizi wengine.
Tutawapata wapi? Lakini mwisho wa siku pia ni nchi gani ambayo umeona imesha kufanya kitu kama hicho? Yaani mimi tangu nimeanza kufuatilia soka sijawahi kuona eti wachezaji 9 wanapatiwa uraia. Wachezaji 9 wa kigeni wanapatiwa uraia kwenye nchi yetu. Okay, timu nzima hiyo.
Mwisho wa tatu au
Ni timu nzima, kwa sababu ukishakuwa raia wale watatu waliobaki wote ndio wataanza wote.
uwezo wao mkubwa.
Nani atakayecheza hapo? Kwa hiyo mwisho wa siku embu hili swala wataalamu wajaribu kuliangalia na wahusika, sababu nataka kufahamu ni idadi. Mimi nataka walau mimi sipingi kuona kwamba kuna namna sasa hivi kuna room, kuna namna ambavyo masharti yamelegezwa kwamba kama unahitaji uraia wa nchi fulani kuna vigezo 1 2 3, ukishavitimiza tu unapatiwa uraia wa nchi husika. Lakini je, mimi natamani iwekwe idadi kwamba bwana isizidi wachezaji 5 au isizidi wachezaji 3 au 4 ambao wanatakiwa kubadilisha uraia kwenye nchi husika. Ikifikia 9, tumeshaenda beyond, yani tumeshaondoka, tuko mbali sana. Yani tutakuwa sijui tutakuwa tunalenga kitu gani.
Kama unaona kitu kaandika bwana.
Ameandikaje?
Kama akwambia hebu mpunguze hasira, sio kila kitu cha kufanya. Hatuwezi kusajili viwalaza ili wachezee timu yetu, anazungumzia ambao ulimkataa.
Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya wachezaji pia hawadeserve kucheza kwenye ligi yetu. Wako hapa wamekuja kula tu maisha, na thamani ya ligi imekuwa kubwa.
Na ligi imepanda
Ligi yetu iko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa sasa.
zaidi.
Imemshusha South Africa, imemshusha Tunisia, alafu kocha wako ule anasema ligi yetu dhaifu.
Kweli.
Kwa hiyo yeye ndio dhaifu. Ligi yetu imepanda sana.
Ashajijua.
Yeye mwenyewe ashajua. Na ukitaka ukiona kocha yote anakuambia ligi yetu ni dhaifu, muonyeshe tu pale.
Ligi dhaifu namba 4
Muonyeshe ligi dhaifu namba 4 baba.
Afrika.
Ongea sasa tukusikie tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni nzuri sana kwa wachezaji wengi kutamani kuja kucheza, lakini iwepo limitation ya namba, ya idadi ambayo itafanya wachezaji hao kupata uraia wa nchi husika. Sio tu wachezaji 9, sijui 12, alafu iweje?
Kwa Ahmed hapa tuache.
Hii kwa Simba hiyo kwanza Simba walichokifanya, kwa nini wanaiga Black Stars? Kwa nini wao hawajawa kwanza?
Yesu amesema hapa kauli ya Ahmed kwamba pengine wao timing.
Time. Kwa mara baada ya kuona inawezekana. Kwa hiyo inawezekana wao walikuwa wanaangalia nani ambaye anatangulia.
Kama kwenye kukimbia hapo eti wakati Mangungu.
Kwamba wapo wao.
Mangungu nakuita mara tatu Mangungu. Mangungu kweli wa kusema hiyo?
Ila Simba da, kwa hiyo pale Ahoua, pale Kamara. Bana, noma. Sema wachezaji Taifa Stars yetu hadi AFCON tunachukua. Tunaweza tukapiga watu kweli kweli. Tulikuwa tunashindwa kufika hatua nzuri, lakini awamu tunaweza tukiwapata wale wote.
Wakija na Kingodi na wale wakina
Na mfano ikatokea na mashati na hayo ya wabana kina Pacome, unakuwa na Pacome hapa ndani.
ai, oya hiyo ndio classic.
Hatari kweli kweli hiyo. Yaani hiyo timu ni noma.
Yaani Watanzania ambao hawajui Kiswahili.
Noma kweli, yani da.
Shakiona hiyo.
Sema nchi yetu tamu sana sasa hivi.
Rahisi sana.
Nchi yetu raha sana kuishi. Hii ndio nchi ambayo tunaitaka sisi. Nchi ya ibanibani. Wewe hujawahi kusafiri Beni wewe.
Kwenda wapi?
Wewe umesafiri nchi ngapi? Tuanzie tu hapo.
Nje ya nchi.
Wewe si bado kijana. Wapi umesafiri wapi na wapi? Nje ya nchi.
Nimeenda Kenya.
Nitajie nchi wanaza kutosha.
Sasa Kenya ni nini sasa?
Kenya,
Zanzibar.
Yaani Beni kama umesafiri safiri umetembea tembea. Sawa?
Dodoma, Arusha.
Dodoma sio nchi kaka.
Arusha.
Yaani nakwambia kama umetembea kidogo utagundua kwamba Tanzania sisi tuna raha sana.
Sasa
Hata internet yetu watu wanalia huko, internet yetu bana ni ya ghali. Nenda nchi nyingine uone kaka.
Toboi.
Utoboi, vyakula, yani hakuna utulivu, eka eka, mara mabomu, mara sijui nini, mara magonjwa, mara nini. Si nchi yetu iko flexible sana kuishi. Kwa hiyo watu wengi wakija, wageni wengi wana enjoy. Kuna watu wa rafiki zetu kutoka Kongo wako hapa miaka hadi 25 hadi 30 hapa wako.
Kibao. Wakifariki na warudisha kwao.
Na mpaka wameshakuwa wanaongea Kiswahili vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha mazuri. Kwa nini hawaendi nchi zingine wanakuja kwetu? Kwa hiyo usiwashangae wachezaji wao wenyewe kutaka uraia. Maisha mazuri, mashabiki wanawapenda, wadada dada zetu tena nao wanawapa huduma nzuri. Kwa hiyo basi mambo ni bulbul. Dada zetu wanatoa huduma nzuri sana. Kwa hiyo mambo ni bulbul.
Huduma gani? Huduma gani?
Mapokeo tu, hospitality, ukarimu wao na vitu kama hivyo kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo wewe swala la hili la uraia umehafiki hujahafiki?
Nimeliafiki, lakini namba iwepo, idadi nimeshasema limitation ya namba.
Upande wa Simba umekubali.
Ai, 9 ni wengi sana. Wataharibu kabisa. Hatamuona Duchu hapa tena. Yaani hapa hatamuona Awesu tena hapa jamani.
Mangungu kauli yake.
Tunampoteza Awesu kabisa. Yaani kitokea Simba ameruhusiwa wachezaji 9 wa kigeni sasa, wao raia wa Tanzania. Oya brother, hatutamuona Awesu, mimi naumia sana. Yaani Awesu, Captain Lucho unaweza ukashangaa ndio umuoni tena. Yusuf Kagoma maskini ya Mungu utashangaa amekuja yule jamaa anayebadilisha uraia. Kuna Simba anamtaka jamaa mmoja anaitwa Conte.
Anacheza Sfaxien kule ule mgine ule hatari, na nimeambiwa dirisha kubwa atakuwepo hapo.
Hatari.
Sasa utaona ataingia Konde, wapi Wesu atacheza, Kagoma atacheza wapi? Maskini ya Mungu utamuona wapi Chasambi, Balua tena. Lakini pale Yanga ndo haya Mzize tena unaanza kuanza kumtafuta kwa tochi tena Mzize, mara Mudathiri haya utamuona wapi tena, sijui Baka, sijui Jobu utaanza kuwaona wapi? Kwa sababu wanakuja watu vyuma kweli kweli hapa. Kwa kwangu mimi iwepo idadi, kwa maana namba ya wachezaji ambao wanatakiwa kuwepo katika uraia au kubadilishiwa uraia wa nchi. Tukisema 9 iko siku watasema 12 wote.
Kauli ya Mangungu na Iafi.
Mangungu ile ya para ya mwisho ile sijaelewa, sababu issue ya kusema waondolewe swala la malipo a.
Unafikiri Mangungu alikuwa anaandika anafanya nini?
Mangungu lengo lake ilikuwa ni kama ni lengo ni issue labda ni maisha ni magumu, hamwezi kuwalipia wachezaji hizo vitu vinavyohitajika labda, lakini kama kweli ni kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji hao, kwa ajili ya kuisaidia Simba, well and good, ila ile para ya mwisho ya waondolewe malipo mimi ndio sijaelewa mpaka kesho.
Mangungu kwenye kuondolewa malipo kaandika herufi kubwa.
Nimeambiwa na Yanga wanachakata huko, na wanataka na wao.
Si ubaya ubwela.
Yanga waga wazima. Noma noma leo.
Hatari.
Leo mambo yamekuwa mengi, nchi imechangamka sana hii.
Mengi mno. Hatari.
Yaani uraia sasa hivi imeshakuwa jambo ambalo
Wanakuambia NIDA kupata.
ni changamoto kuliko uraia kuupata.
Ila uraia
Mimi nafurahi kwanza kuona watu wanapata uraia.
kweli?
Nafurahi. Kuona watu wanapata uraia. Mimi nafurahi, nchi yetu na ardhi kubwa sana. Nchi ni kubwa.
Haijajaa.
Na nchi haijajaa, nchi ni pana. Na ukiona watu wanakimbilia kwenye nchi yako na wanataka uraia, ujue kuna vitu vinawavutia. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunaweza tukawa tunachukulia poa, tunakaa hapa nchini, lakini kuna watu wakija hapa akisema kweli wanavutiwa sana. Yaani yeye hawatamani hata kurudi kwa sababu kwanza ni namna ambavyo nchi yetu ina amani, lakini pia namna ambavyo michezo inapendwa. Kwa wachezaji pia hawapati hype ambao wanaipata hapa kwetu. Yaani mchezaji anaweza akawa yuko ligi ya pale Ivory Coast, lakini hata followers 10,000 hana. Kuna baadhi ya nyota wamekuja wana followers 2,000, sasa hizi wana malaki huko, mamilioni huko, sio unaelewa? Lakini pia hata ile namna ambavyo mashabiki wanakuwa na mapenzi ya dhati na wachezaji wao tofauti kabisa na huko. Wewe ona tu namna ambavyo wachezaji wanakuwa wakubwa, kina Mayele, kina Chama, watu wanatamani kuishi. Leo mimi naamini Chama ukimfuata ukimuuliza abadilishe uraia, sema tu hawezi, kwa sababu uraia kwa upande wa kimichezo hawezi. Kama ni wa kuishi kama mkazi ataweza, kwa sababu amekaa muda mrefu, lakini kama mchezaji hawezi, kwa sababu tayari ameshachezea timu ya taifa ya Zambia na ameshakuwa captain pale, anategemewa, sio? Kwa hiyo ni ngumu kwa upande wa mchezaji. Kwa hiyo kwangu naweza nikaamini kwamba sasa inaonekana wazi ligi yetu imekuwa bora sana, wachezaji wengi wa kigeni wanatamani kuendelea kuja hapa kwa ajili ya kucheza na kuendelea kuishi pia maisha. Mashabiki, hata wachezaji, namna ambavyo mapokeo yanakuwa na mambo kama hayo yanawapa raha zaidi, na maisha jinsi yalivyokuwa pia simple. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wengi wanatamani hilo, lakini imekuja katika hali ya kushangaza kidogo kipindi hiki, kwa sababu unashangaa kidogo timu ambayo imekuja kuibuka tu juzi tayari imeshawafanyia wachezaji wao jitihada kupata uraia wa nchi yetu ya Tanzania, wachezaji wa kigeni watatu, na hao ni Singida Black Stars, timu ambayo imebadilishwa jina tu msimu jana hapo, na ni timu ambayo bado haiko katika ushindani ule wa Simba na Yanga na Azam, lakini utaona namna ambavyo wao wamefanya jitihada zote za kuhakikisha wanabadilisha wachezaji hao kupata uraia, yani kutoka mataifa yao kuwa raia wa Tanzania. Sasa kitu ambacho kwanza jana iliumiza watu wengi vichwa, inawezekana vipi, urahisi upi umetumika kuweza kuona wachezaji hawa wanapata nafasi ya kuwa raia wa nchi yetu, imekuwaje? Na of course vigezo vipo vingi sana. Nilikuwa nasoma miongoni mwa sheria ambazo zimetungwa iko katika nchi yetu ya Tanzania kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza kupata uraia wa nchi hii, na nikaona hapa nikafuatilia kwa ukaribu sana, kwa maana tayari sheria ilikuwa imeshatungwa na ipo. Mtu yoyote ambaye sio raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzaliwa au kurithi anaweza kuomba uraia wa Tanzania kwa namna ambavyo mujibu wa vifungu vya sheria vinasema, ibara ya 8 na 9 kifungu cha kwanza vya sheria ya uraia mwaka 1995 nasema kwa mujibu wa sheria hiyo, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya uraia nchini kwa sasa, Waziri wa mambo ya ndani ya nchi ndio mwenye mamlaka ya mwisho kutoa uraia wa Tanzania kwa wageni walioomba uraia. Na hizo sifa sasa ndio hizi ambazo tunajaribu. Jana ndio nilikuwa natumiza kichwa watu wengi kwamba okay, kwa sifa hizi je, wachezaji hao wamekidhi vigezo? Ukisikiliza hizi sifa unaweza ukasema kwamba kuna namna gani imetumika, lakini mwisho wa siku wanasema sheria pia inabadilika. Sasa wanasema mgeni anatakiwa kuomba uraia wa Tanzania anapaswa kuwa na hizi sifa. Kwanza, muombaji awe na umri wa miaka 18 au zaidi, lakini pia awe na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo yatakubalika kwa mujibu wa sheria za nchi.
Lakini pia katika muda wa miaka 10 kabla ya miezi 12, hii ya pili anasema awe ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miezi 12 mfululizo kabla ya kutuma maombi.
Mwaka mmoja.
Awe ameshaishi walau mwaka mmoja, sijui unaelewa. Lakini pia katika muda wa miaka 10 kabla ya miezi 12 hiyo awe ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda usiopungua miaka 7, sawa eh? Awe anaelewa vizuri lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Lakini pia awe na tabia njema, sijui unaelewa. Lakini pia awe alichangia pia na ataendelea kuchangia katika ukuaji wa uchumi, sayansi na teknolojia ya utamaduni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia awe na kusudio la kuishi moja kwa moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ombi lake la uraia litakubaliwa. Sawa bwana eh?
Kwa hiyo hamna huku na huku.
Hizi ni chache tu ambazo hazifahamu, sawa? Lakini kama hapo katikati watakuwa mbadilisha, kuna watu wanaweza wakatusahihisha kwa sababu kuna watu wengi wanafuatilia hapa, kuna wanasheria, kuna watu wa uhamiaji wanafuatilia kupitia chaneli hii. Kama kuna mambo yamebadilika, wanaweza wakatuambia. Lakini tukaenda mbali zaidi kuangalia wachezaji ambao Singida Black Stars wamebadilishiwa uraia na sasa hivi ni raia wa Tanzania, na wachezaji hao hawana miaka miwili, hawana mwaka mmoja, wengine wameingia tu msimu huu. Dirisha kubwa ndio niliona kwa upande wa Singida Black Stars, mchezaji ambaye tayari amebadilisha uraia kuwa raia wa Tanzania kwa sasa Arthur Bada, yeye ndio aliingia dirisha kubwa. Lakini pia Josephat, huyu ni Emmanuel Kayeke, naye dirisha kubwa pale Singida Black Stars. Mohamed Damaro Kamara naye kutokea Guinea. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wachezaji hawa moja kwa moja wameingia kwenye ligi yetu. Sasa baada ya mzunguko hapa na pale hapa na pale hapa na pale, hatimaye taarifa inatoka rasmi kutokea idara ya uhamiaji, kwa sababu jana tunatafuta Singida Black Stars wakasema ni kweli wao tayari wachezaji ndio walioomba kubadilisha uraia, yani wawe raia wa nchi yetu, sio kwamba wao Singida waliwashawishi wachezaji. Na sisi tulipiga hesabu wachezaji wa kigeni wa Singida Black Stars walifika 15. Kikanuni au sheria za TFF zinasema wachezaji 12 wa kigeni ndio wanapaswa kusajiliwa kwenye ligi yetu, lakini wao walishazidi, walifika hadi 15.
Wao walilijua hili.
Sasa mara baada ya kufika 15 ikabidi utaratibu ufanyike kwamba wachezaji wale wao sasa ndo waombe kubadili kutaka uraia wa nchi yetu, vigezo vile vikafuatiliwa, nchi husika na nchi yetu pamoja na nchi zingine wachezaji walikotoka, masuala ya uhamiaji na kila kitu kikawekwa sawa. Sasa ukaona hapo wazi kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni 12 ikaendelea kubakia pale pale, alafu wachezaji sasa wale ambao walikuwa wa kigeni wamebadilishwa kwa wazawa, sasa hivi wako watatu. Kwa hiyo 12 wako pale, wazawa ndo wale pale, idadi imekamilika.
Kwa masiara ni. Na wale tusiwaone baada ya kumalizika michuano ya CHAN
Tusione wapi kwamba waondoke, kwamba waondoke tena.
Tanzania. Wakishamaliza shughuli zao. Nimesikia sikia kwamba kwa ajili ya matumizi ya CHAN.
Utaratibu ni hivi, sheria umeisikia hapa, nimetoka kusoma kwamba uwe na kusudio la kuishi milele kwenye ardhi ya Tanzania. Yaani kama wewe Beni unakuja kubipu maisha kwamba unataka leo tu uombe uraia kwa makusudi yako binafsi, ukimaliza wakisema mission accomplished unaondoka, haitakaiwezekani. Sheria hiyo utakuwa umeivunja. Kumbuka hii nchi bana, nchi na mkono mrefu, huwezi kukimbia nchi hii. Tayari wewe umeshaamua kukubali kuishi kwenye nchi yetu, unapaswa kuishi kwenye nchi yetu.
Na familia yako.
Unahamisha familia yako unakuja nayo. Yaani wewe bwana hata baada. Sasa hauwezi kukimbia. Sasa taarifa inatoka leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Taarifa hii hapa imeingia, baadaye watu wataiona hapo ikipita. Na ili taarifa ambayo imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, idara ya uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatavyo: Emmanuel Kwame Kayeke kutokea pale taifa la Ghana, Josephat Arthur Bada kutokea Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, lakini pia Mohamed Damaro Kamara kutokea Guinea. Sawa sawa eh? Wachezaji tajwa waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kutaarifu umma kuwa watajwa hapo juu ni raia wa Tanzania kwa tajnisi. Unanielewa vizuri? Mambo hayo hapo, lakini kuna namba wameziweka hapa, nataka tuwapigie.
Wewe Devi usiku sasa hivi.
Usiku tuko kazini hapa.
Unakupigia nanili?
Tulia, wahamiaji.
Wahamiaji.
Namba ziko hapa. Kwani unatakaje?
Jaribu.
Sasa kwani wasiwasi wako nini?
Au mwanasheria.
Tuko live hapa. Kwa hiyo yani hakuna cha usiku.
Siku.
Ndio kazi yetu.
Hii ndio kazi yetu, alafu ili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee. Kwa hiyo unapiga simu muda wowote, unauliza jamani, hili jambo vipi? 1 2 3 4 5. Wewe wasiwasi wako nini? Mbona kama una wasiwasi?
Mimi sina wasiwasi, ndio kazi yangu.
Wasiwasi wako nakuuliza tena, wasiwasi wako nini Beni bwana?
Mimi sina wasiwasi bwana Levi. Mimi nitakuwa nakuletea chakula tu. Bwana, tunawapigia maafisa wa wahamiaji hapa Tanzania kuhusiana na sakata lile ambalo linaloendelea hivi sasa katika mpira wetu hapa Tanzania, hususan kuhusiana na uraia, yani inamaanisha watu mbalimbali wachezaji kupewa uraia. Sasa sijafahamu kama ni uraia pacha au la, lakini pia Simba Sports Club wao wametoa barua kuhusiana na wachezaji 9 ambao kutaka kuichezea pia Tanzania na kuwa Watanzania. Wakina Haua, wakina Sembekana, kina Mutale, wakina Chemalon, hao wote wanahitajika pia kuichezea hapa kwa mujibu wa Ahmed Ally, na tutasikiza hapo baadaye kile ambacho Ahmed Ally alichokizungumza baada ya hii taarifa kuweza kutoka ya Simba Sports Club kuhusiana na uraia. Tunaendelea kuwatafuta maafisa hawa wa uhamiaji ili kusudi watupe details kuhusiana pia hiki ambacho kimetokea. Wameanzisha kwa Singida kuhusiana na hiki ambacho pia kinachoendelea kinaumiza watu vichwa, mkanganyiko hapa na pale. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukupa habari sisi timu nzima ya Ben TV pamoja na mfalme wa soka alongside with my brother kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakaa sawa kabisa. Kama hapatikani basi inabidi tufahamu nini ambacho pengine David Pasco ataweza kukihakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa.
Sawa, tutapigia kesho.
Tutawapigia Maana wamelala
Tutapigia kesho. Na tutapigia kesho. Naona namba hizi hazipatikani saa hizi.
au wanapatikana WhatsApp
Tutatafuta kesho mapema sana, lakini of course kila kitu kiko sawa na nimeona wanatoa ushirikiano sana, wanazungumzia hili swala. Sasa bana, tayari Emmanuel Kwame Kayeke ni Mtanzania. Wewe Kayeke ni Mtanzania, mtu huyu, mtu hatari, yuko pale Black Stars.
nusu.
Lakini Josephat Atabada huyu ndo nilikuwa namuona nikasema huyu jamaa ana hatari huyu, anaweza kucheza Simba na Yanga. Atabada noma kweli huyu. Huyu kutokea Ivory Coast alikuwa anacheza ASEC Mimosas pamoja na Mohamed Damaro Kamara wa Guinea, naye anazima sana pale kiungo. Kiungo hivyo pale Simba sasa hivi hakuna, pale Yanga pia hakuna, ana hatari huyu. Hao wote sasa hivi ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tu wenyewe kuamua kuwaita kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN au AFCON. Sisi tunajimimina wenyewe.
Kwa tunafurahia wana michezo, tunafurahi, lakini kuna watu pia kama hawajaunga mkono.
Sana. Nimeona miongoni mwa watu ambao hawajaunga mkono Jemedari Saidi Kazumari.
Jemedari hataki kabisa masiara, ana jongo lake
Jemedari amekasirika. Nilienda kwenye peji yake kucheka kule. Jemedari anasema kumekucha, kumekucha, Simba nao wameamka huko, na kila anachojaribu kuelezea ni kwamba kupata namba za NIDA ni kazi kuliko kupata uraia. Sasa kwa Jemedari shida yake nini? Kama mamlaka husika iko ina hiyo room ya kuwapatia watu uraia, shida yake nini?
kama Mtanzania.
Kwani kuna shida? Mbona watu namba za NIDA wanapata? Yaani tusitengeneze mijadala, tusitengeneze hoja kuweza kuingilia majukumu ya watu wengine.
Labda kwa kweli kwa upande wako nafikiri ni sahihi walichokifanya Singida kwanza.
Sana. Sana. Ni kitu ambacho sisi tunatamani kuona wachezaji wengi wazuri tunawapata. Sasa kama wachezaji wazuri tunawapata na sheria zinaruhusu wachezaji hao kuwa raia wa nchi yetu, why not?
Kwa hiyo tumeshindwa sisi kuwatengeneza wachezaji wazuri.
Sasa kama wachezaji wetu hawajitumi tunafanyaje? Ndio maana unaona pia wachezaji wa kigeni wanafika hadi 12, walikuwa 5 wakaja 8, sasa hivi 12. Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wetu hawatufikishi kule ambako tunataka. Leo timu zetu zinaenda hatua za robo finali. Simba ameenda hadi mara 6 mfululizo. Wana robo finali 6 mpaka sasa hivi, unaelewa? Young Africans wafika hadi finali. Angalia wachezaji waliowafikisha Yanga finali, asilimia 80 hadi 90 ni wachezaji wa kigeni. Karibia asilimia 80, kwa maana wachezaji hadi 7 ndo walikuwepo hapo ndani wanacheza. Wachezaji wachache kama watatu au wanne ndo wako pale. Sasa ukiangalia hivyo utagundua kwamba light tungekuwa tunasema tutegemea wachezaji wetu wazawa, wa kwetu wazawa bila wachezaji wa kigeni, tusingekuwa hapo.
Kwa tumeshindwa vipaji.
Hatuna vipaji bora, lakini pia wachezaji wetu wanabweteka zaidi, hawajitumi to that level kwamba kuna kitu ambacho wanakipambania. Kwa hao wachezaji wa kigeni wengi wamekuja kuleta pia ushindani, kufanya pia wachezaji wetu nao pia wapate working, waamke, wake up, wake up call yao ndio hii kwamba na sisi inabidi tupambane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu ni vitu vizuri kama Singida wamejaribu kufungua mwanya, na tunaona Simba nao pia leo wakajaribu kufanyaje, nao pia wanataka na wao wapate uraia wachezaji wao.
Tupite kwa Simba, maana nao bwana. Au ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mimi shabiki wa Simba.
Simba ameshtua kidogo. Simba amefika mbali.
Nchi 9.
Yaani
Barua yao nzito.
wao Black Stars wao watatu, Simba wafika hadi 9.
Timu nzima tayari ishakamilika nje kaka. Wanatutania hawa nao. Bado Yanga hapo nao kina Pacome.
Nimesikia Yanga na wanapata ratiba.
Sema kina Pacome akija sawa blaza.
Sasa Pacome hawezi kwa sababu Pacome ameshaitwa kwenye timu ya taifa, ameshacheza, hawezi.
Sasa tuna gaili.
Yaani ushaitwa timu ya taifa huwezi kucheza.
Tumchukue Boka.
Boka, yes, Boka inawezekana. Sasa Boka inawezekana kwa sababu Boka yes hajacheza timu ya taifa.
Boka hata mimi nacheza. Yao yao.
Yao hawajacheza. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakachukua sasa yao naye majeraha mengi. Yaani sasa hivi kwa namna ambavyo inaenda, wachezaji wengi watakimbia kwetu kwa sababu tayari milango imefunguliwa. Morrison amehamia kabisa.